Shalom, shalom. Ninaitwa Mtume Daktari Frida Blessing James. Nina unabii kwa ajili yako. Nina neno la kinabii ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yangu ili nilipeleke kwako, ili nililete kwako. Nataka kukuambia jambo hili ya kwamba ni msimu mpya, ni majira mapya. Kuna vitu inabidi uviache, kuna watu inabidi uache, kuna new transformation, kuna kurelease, kuachilia vitu vingine ili kuvipa nafasi vitu vingine. Kuna vitu inabidi uondokane navyo ili upishe vitu vingine kuja kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uviachilie, kuna watu lazima uache waende. Kuna vitu vipya vinaenda kuzaliwa. Kuna vitu vinapaswa kufa kwenye maisha yako ili vingine vizaliwe. Ni neno la kinabii, ni unabii Mungu anazungumza. Na huu ndio muda, ndio msimu, ndio majira. Kuna vitu lazima uviachilie. Kuna uchungu, kuna watu uliwabeba, kuna majeraha yalikuwa ndani yako, kuna watu ulishindwa kuwasamehe. Kuna vitu lazima uviachilie kupisha vingine kuja kwenye maisha yako. Saa nyingine kunaweza ukashangaa itawezekanaje kuachia hili, kuachia lile. Vitu hivyo vinaua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Inabidi uvipishe, inabidi uviachilie, inabidi ukae mbali navyo ili kwamba umpe Mungu nafasi. Neno la kinabii ili linakuja kwako mtu wa Mungu. There is a transformation. Kuna vitu ambavyo vina new chapter, new beginning. Kuna mwanzo mpya. Sawa sawa na Isaya 43:19. Kuna vitu vipya na Mungu anaenda kufanya mabadiliko. Mabadiliko haya ni makubwa kwenye maisha yako. Kuna vitu ulikuwa uvielewi. Unasema hivi ni mpango wa Mungu kweli? Hivi ni kusudi la Mungu kweli? Mimi kuwa hapa, mimi kufanya hiki, mimi kwenda huku, mimi kuishi hivi, mimi kukaa hivi. Kuna mambo mapya Mungu anaenda kufanya. Kuna vitu lazima uviache. Kuna sehemu lazima ukubali kuondoka. Kuna mazingira lazima ukubali kuachana nayo. Kuna vitu ambavyo inabidi uache kuvisema. Rika ya papa saka ya baba. Reke ya mashikanta ya monde monte. Hebu fikiria wakati msimu ulipofika, majira yalipofika, vipi kama Musa asingesikiliza Mungu akaondoka Misri na wale watu? Vipi kama Nuhu alivyoambiwa kwa habari ya kujenga safina asingejenga ile safina? Mungu alikuwa anapeleka watu kwenye, alikuwa anafanya jambo jipya, alikuwa analeta mabadiliko. Kulikuwa na mabadiliko. Na kipindi hiki cha mwezi wa 9 wakati unapoenda kuisha hivi, tunaingia kwenye haya mabadiliko, watu wa Mungu. Kama kuna mambo ambayo ulikuwa umefanya mistake ulizokuwa umezifanya zamani, sasa hivi ni wakati wa kurekebisha. Kuna mahali uliingia lakini haikuwa ni mpango wa Mungu. Sasa hivi lazima utoke hapo. Kuna kitu ulikianzisha lakini haikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu, lazima ukiache. Kuna vitu lazima uviache viende. Huwezi kwenda mbele wakati unaangalia nyuma. Ni lazima, mwanadamu ameumbwa kutembea kuelekea mbele. Kwa nini umeanza safari unaenda mbele na unaanza kugeuka nyuma? Vile vya nyuma ni lazima uachane navyo. Maumivu ya nyuma lazima uachane nayo. Yasiyofaa lazima uachane nayo. Kuna ngazi mpya unaenda, kuna new chapter unaenda, kuna transformation. Kuna lazima urelease vitu vingine ili uweze kuona mabadiliko. Yaani kuna chapter moja naonyeshwa, kuna chapter moja inafungwa na chapter nyingine inafunguka. Kuna ukurasa umefungwa na ukurasa mwingine unafunguka. And it is now. Rika ya mama sakaya, reke ya baba shika, mwache aende. Unamng'ang'ania mtu, analeta maumivu, analeta hali ya sintofahamu, analeta hali ya kutokuliishi kusudi la Mungu, kutokutembea kwenye makusudi ya Mungu, kutokumtii Mungu, kutokumtumikia Mungu. Na wewe umekazana, umeng'ang'ana, unaangalia wanadamu watasema nini, wanadamu wataongea nini, ulimwengu utasema nini, hautanielewa. Mungu anaenda kuleta mabadiliko makubwa. You have to decide. Wache waende, viache viende, kubali mwanzo mpya. Sikilize Mungu anachoongea. Rika ya papa saka ya baba. Kuna wengine Mungu ataongea nao kwa uwazi kabisa. Kuna wengine wataona maono, kuna wengine wataona ndoto. Kuna sehemu, kuna wengine watahama sehemu walizokuwa wanaishi, watahamia sehemu nyingine, watahamisha makazi.
Watabadilisha vitu walivyokuwa wanafanya, vitakuja vitu vingine. It is a new season, ni msimu mpya, ni majira mapya. Reke ya masekeye rika ya mondi mosha kaya maseke monteremande. Sikiliza mtu unayenisikiliza, ikiwa kuna uovu ulikuwa unafanya, achana nao. Ikiwa kuna mahali ulikuwa hujatia nguvu zako kwa bidii, ulikuwa uko vuguvugu, amua kuwa serious na mambo ya Mungu, hakikisha Yesu yuko zero distance kwenye moyo wako. Hakikisha Mungu ameujaa moyo wako. Na hata sasa naomba Roho wa Mungu akutawale, atawale nafsi yako, atawale roho yako, atawale mwenendo wako, atawale akili yako, atawale roho yako, ili uweze kufanya hayo maamuzi sahihi. Kuna vitu lazima uachane navyo. Roho wa Mungu ananizungumzia mtu unayenisikiliza, wewe mwanamke, wewe na wewe baba, wewe unaweza ukashangaa vitu vingine vinakuacha, unaanza kulia. Unalia nini? Why are you crying? Lazima ukubali kwamba Mungu amefanya hivi ili mimi niwe yule mtu aliyenikusudia. Amemuondoa huyo mwanamke ili mimi niwe yule mwanaume niliyokusudiwa. Amemuondoa huyo mwanamke ili mimi niwe yule mtu aliyekusudiwa. Amenitoa kwenye hiyo kazi ili iwe vile ambavyo yeye anataka. Ameua hiyo biashara ili biashara mpya ianze. Why are you crying? Why are you sad? Kwa nini unakuwa na hofu? Kwa nini unakuwa na uoga? Achilia vitu vinavyokutoa kwenye mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu. Achilia vitu vinavyokuchelewesha, vimekuchelewesha miaka mingi. Na wewe kama mwanadamu umeng'ang'ania, ukijihurumia wewe na kuhurumia na kusema ulimwengu utasema nini, tia Mungu ili uweze kuona yale mambo Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Msikilize Mungu anachokuambia. Rimo seke ya mase kondo monte. Kuna jinsi ninavyoongea hivi, mtu unasikia unashtuka, yani unaona ujumbe ni wa kwangu, lazima nichukue hatua. Chukua hatua, mtu wa Mungu. Jesus my Lord my God. Watu wa Mungu, rika ya papasakaye rimo shekentere mandere manta yaka yamo yaka montere mondere manta. Oh, hii ni preparation for the new beginning. Huu ni mwanzo mpya. Huu ni mwanzo mpya. Mwambie Baba, nimekubali kuachana na ya nyuma yaliyokuwa yanarudisha nyuma. Nimekubali kushikamana na kusudi lako ili nisonge mbele. Vitu vipya vinakuja. Kuna wengine hivi vitu vipya vitakavyokuja kwenye maisha yao watavisukumia mbali. Yaani vitakuja kwa nguvu na utasema hivi ni kweli inawezekana. Embrace it, vikumbatie, vikubali, vipokee. Na kuna hivyo vinavyoenda kuondoka kwa spidi, viache viende ili jipya lifanyike, ili uyaishi mapenzi ya Mungu, ufanikiwe, uone zile baraka ulizokusudiwa tangu uumbaji, ili uweze kusimama kwenye nafasi yako sawa sawa na ulivyoitwa. Rika ya masaka ya monde monte.